Leo ni tarehe 16, of course, kile ambacho kwa kinaendelea kwenye mitandao ilikuwa ni kuhusu msanii gani anakwenda kutambulishwa pale Wasafi WCB, na of course tarehe 16 leo imefika, ni siku maalum kabisa au siku rasmi kutambulishwa msanii ambaye mpaka sasa hivi kuna watu bado hawajamfahamu. Hata mimi pia inawezekana ni miongoni mwa watu ambao hawajamfahamu. So tumekuja the Superdome kuhakikisha tunakwenda kumfahamu msanii huyu ni nani. Umeona bana, kama Global TV tunahakikisha kila kitu kutokea pande hizi sisi tunakuletea. Tuko maeneo ya red carpet kabisa, unapata kuona carpet limetapakaa kuanzia ndani mpaka nje, unaelewa eh? Na of course huko ndani leo imekuwa ni event fulani hivi ya watu wachache, sio wengi, unaelewa, haihitaji watu wengi sana, hakuna masuala ya kiingilio nini, ni kadi tu kwa watu wachache mpata nafasi ya kuweza kuingia, na sisi kama Global tumefika kuhakikisha kila kitu tunakuletea kutokea huko. Sasa kitu kimoja nataka nikupe, kuna maswali mengi sana, ni msanii gani anakwenda kutambulishwa siku ya leo. Kuna washikaji wanasema kwamba D Voice, kuna wana wanamhusu wanamuhisi Hanstone, kuna wengine wanazungumza wasanii tofauti tofauti. Nataka nizungumze na msanii D Voice. Hii inakuwa kama utabiri kwako ama nakupa kama faida kwa wewe ambao unakwenda kuitazama sasa hivi kabla ya kwenda kumshuhudia msanii rasmi ambaye anatambulishwa kupitia Wasafi. Umeona bana? D Voice ni moja kati ya kijana ambaye ameingia Wasafi kwa muda mrefu sana kama unafahamu, kutokana na vitu ambavyo ashakuvifanya. D Voice inaweza kawa na kigezo kimoja ambacho kinaweza kawa ni sehemu ya kutambulishwa siku ya leo. D Voice ameandika ngoma ya Zuchu inaitwa Nyumba Ndogo. Unaelewa bwana? Na of course tokea hapo Diamond Platnumz alimkubali sana mshikaji. Umeona hizo chini chini tunakupa michongo ya mzee wangu. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema hii ni moja kati ya sababu mimi nahisi msanii anakwenda kutambulisha leo ni D Voice kwa mimi kutokana na kigezo kama hiki. Kwa hiyo tokea hapo na za chini wanasema mshikaji mwezi wa pili bwana alisainiwa pale. Yani aliingizwa Wasafi akawa ametulia muda wote kimya. Kwa hiyo leo ni rasmi. Alafu kuna kitu kimoja nataka nikupe. Kumbuka D Voice amekuja wakati mzuri sana kama atakuwa kweli ndo msanii anakwenda kutambulishwa siku ya leo, kwa sababu amekuja wakati sahihi, yani wakati ambao Diamond Platnumz yuko wana moto na wakati ambao Diamond Platnumz yuko tayari kusimamia wasanii ama kuwatoa wasanii wengine. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ina impact kubwa sana kwa mshikaji kama ndo atakuwa msanii ambaye anakwenda kutambulishwa siku ya leo. Lakini nimekupa sababu mojawapo ya kuandika ngoma ya Zuchu, na toka hapo mshikaji akaonekana ni mwandishi mzuri, na of course haipingiki kuwa jamaa anajua kuandika na anajua kuimba. Kwa hiyo kwa ambao wanazungumziana kuhusiana na Hanstone, sijui sana, lakini Hanstone ni msanii wa Madangote, na mpaka sasa taarifa za chini chini mshikaji anatumia yale madawa manini yale wanasema ni vitu fulani hivi ambavyo vinapelekeaga wasanii kutoka kwenye mchezo wa game kabisa. Kwa hiyo ni mshikaji anajua kuimba pia, lakini sidhani haiwezi kuwa siku ya leo kwake. Eh bana, kwa wote ambao mnatabiri kuhusiana na D Voice, endelea kustay tuned hapo hapo kupitia Global TV, tazame, tutakuletea update zote kutokea Masaki the Superdome. Mimi naitwa Motelu, nyuma ya kamera niko na mwanangu anaitwa ZK. Ukimuita Zakari unakuwa hujakosea sana. Endelea kuitazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.